Na mtazamaji wa AYO TV, tunaye CEO Mnyamwezi kabisa, jamaa fulani ambaye anawakilisha maneno matatu ni CEO. Hata tutaelewa zaidi kuhusiana na hilo. Leo ameweza kufanya press na amezungumza kuhusiana na Miss Shilawadu ambayo inakuja hivi soon. Kwa kama ni mrembo na nini, tafahamu details zaidi. Mzee kwema, hongera.
Kwema kabisa. Asante, nashukuru.
Kwa mara ya kwanza nimefika ofisi, ofisi nzuri kali, hongera sana.
Asante sana, tunajitahidi.
Ofisi inajishughulisha na nini na nini kwa wale ambao wanaionaga tu wanatamani kufahamu zaidi?
Okay, State of Art ni ofisi ambayo inajihusisha na utengenezaji wa maudhui tofauti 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 ya TV na redio, lakini sana sana ni kwenye TV kwa sababu professionally nimesomea kwenye kutengeneza vipindi tofauti tofauti vya TV. Kwa hiyo ndo lengo letu la kwanza.
Okay. Yeah. Nimeona kuna audio production. Mtu anataka kurekodi nyimbo, inawezekana ama hiyo?
Okay, audio production ni kwa sababu hakunaga picha bila sauti. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo hiyo audio production ni kwa ajili ya kutengeneza soundtracks za vipindi, kutengeneza sauti tofauti tofauti za TV. Umeelewa? Lakini of course pia ngoma nini inawezekana kwa sababu producer yetu iko vizuri.
Sawa.
Yeah.
Hii tumesikia ukieleza ni wewe kama wewe umejikuna ukaona uanzishe sehemu yako ambapo ni sehemu nyingine na Shilawadu.
Yeah.
Sudi alitambua unaanza wewe ama ni ilikuwaje ukaona Shilawadu ikae lakini wewe uje huku pembeni?
Okay, maisha yangu yote mimi nilikuwaga na ndoto ya kuwa na kampuni yangu mwenyewe ya kuweza kufikisha ndoto zangu mbali zaidi, na mbali zaidi pia ya kuajiriwa. Kwa hiyo ilipotokea nafasi ya mimi kuweza kupata kijitita fulani cha wadhifa, basi nikajichanga nikasema nifungue ofisi. Lakini of course wakati huo huo pia I think Sudi kama Sudi pia na yeye pia alikuwa na mipango yake, kwa sababu kuna maisha pia baada ya Shilawadu. Na mimi nilichosomea kilichonipeleka shule nadhani ndo maisha yangu baada ya Shilawadu. Kwa hiyo hii ofisi ni ofisi ambayo ina deal na vitu vingine vingi ikiwemo pia na vitu vya Shilawadu.
Sawa, tuweke sawa swala la wewe kuajiriwa na Clouds. Umesema hujaajiriwa ila ni familia yako. Mwanzoni ulikuwa umeajiriwa na Clouds ama ilikuwaje tukaona kipindi chenu kiko Clouds?
Okay, Clouds mimi kuwa familia yangu ilianza na mimi kuwa mwajiriwa. Nimeajiriwa pale kwa muda mrefu tu, and then baada ya hapo ikatokea kwamba mimi sio mwajiriwa tena, lakini wakati huo bado nikaendelea kufanya kazi na Clouds kwa sababu wameniamini na bado wanaendelea kuniamini. Nafanya kazi zao nyingi ikiwemo Fiesta na vipindi nao na mikataba nao, lakini ni yani tofauti ni ndogo tu kwamba sipokei mshahara, ila napokea hela nyingi sana kuliko mshahara, kwa sababu anapotokea mdhamini kaekeza hela kwenye kipindi ambacho kinaruka Clouds, ina maana inakuwa ni neema zaidi kwangu. Lakini ni mwanafamilia kwa sababu ninakaa vikao na mabosi muda wowote ambao naweza ambao nitahitaji kukaa nao, ninaingia na kutoka muda wowote, naweza nikashauri hata kwenye vikao na nini hivyo. Kwa hiyo ni mwanafamilia and I'm proud to be mwanafamilia wa Clouds.
Safi, tuizungumzie Shilawadu ambayo ilitokana na The Weekend Chat Show. Ni kipindi kilikuwa chako ukashare na Sudi ama kilianza kuwa kipindi cha TV ya Clouds ila baadaye mkaongeza na mkakisajili kikawa cha kwa nini, imekaje?
Okay, The Weekend Chacho ilivyotokea kwamba Lady Ha na Nixon na Perfect hatuwezi tena kufanya, hawezi tena kuendelea kwenye kipindi, mimi ndo nikajishauri kumuita Sudi nijaribu kufanya naye kitu. Kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mtengenezaji maudhui ya TV. Waga siogopagi kujaribu. Unaona? Na waga pia siogopagi kukuza kitu. Hata kama mtu hajawahi kufanya TV kabisa maisha yake yote, basi naweza nikambariki. Ni kama vile tuseme Millard alivyoamua kukubariki wewe Vido, na sasa hivi umekuwa ni presenter mkubwa tu, hauonekani kwenye maclouds kwenye manini, lakini hiyo hiyo AYO TV imekufanya wewe sasa hivi upambane na watu wengine wakubwa. Kwa hiyo nadhani naweza nikasema ni moyo huo huo ambao na mimi ninao, kwamba naweza nikamwamini mtu. Kwa hiyo of course nilivyoanza kufanya na Sudi, nachoshukuru Mungu ni kwamba kitu kimekuwa ni kikubwa, tofauti na nilivyodhania, na nadhani uthubutu wangu umelipa. Umeona, ndio maana mpaka sasa hivi sasa brand ya Shilawadu imepelekea kwamba sasa hivi tunafanya kazi hadi na watu wengine wakubwa na wakubwa na wakubwa, na mpaka sasa hivi tunafanya projects zingine kubwa kama hivi Shilawadu na vitu vingine.
Sawa, mtaani anaendelea kwamba Sudi Brown kwenye kipindi cha Shilawadu ana hichi na wewe kwenye kipindi cha Shilawadu una hiyo kama brand tayari, wewe ndio umeitengeneza hiyo ni yako, lakini kwa sababu Sudi ana vitu vyake viudambwe dambwe fulani hivi ndio vinatengeneza ile combination.
Yeah. Yeah, ni kweli. Unajua kwenye vitu kama hivi hamnaga kitu ambacho kinafanikishwa na mtu mmoja. Hata hapa State of Art siwezi mimi nikaingia nikafungua ofisi, nikasafisha ofisi, nika shoot mwenyewe. Alafu nikajiedit, yani siwezi.
Ila mna share nzuri ya nusu kwa nusu.
Yes, yani kila kitu kinafanyika na watu kufanya kombinenga. Kwa hiyo mimi na Sudi, Sudi ana kitu chake kwenye Shilawadu na mimi na kitu changu kwenye Shilawadu. Mimi na Sudi mmoja wetu akipunguza nguvu basi unaona tu tofauti unauona.
Sawa, hapa hapo kwenye kupunguza nguvu, umeeleza nyinyi hamna tofauti ila mna zaidi ya miezi 5 6. Yaani si washikaji. Sio kama unanielewa, washikaji ni sio watu ambao mnaweza mkatoka wote kazini, mkaenda bata mkazungumza, ni mnafika tu kwenye kipindi mna rekodi, kila mtu anakula good time zake.
Tangia tunaanza kipindi cha Shilawadu, hata kabla ya kipindi cha Shilawadu, mimi na Sudi hatujawahi kuwa marafiki. Hiyo lazima watu waielewe. Yes, Sudi hajawahi kuwa mshikaji wangu, lakini amekuwa ni mshikaji wangu kwenye kazi. Yaani watu ndio maana yani inanifurahisha, but it's very exciting kwamba kumbe tumefanikisha sana kuwaonesha watu kwamba sisi ni marafiki wakubwa sana kwenye TV. Sio marafiki, lakini we are very good partners kikazi. Na hatujawahi kwenda eti bata hivi kwenda kula sijui nini sijui kufatana. No. Hatujawahi. Ila kama ishawahi kutokea labda pengine nimesahau. Ila kwenye kazi we are very good partners, kila mtu anafanya jukumu lake wakati wake. Lakini kwenye urafiki, ushikaji kama vile ambavyo wewe unataka kumaanisha, hapana.
Sasa hivi inasemekana nyinyi miezi 5 hiyo hamzungumzi yani kabisa, yani na hata kuna mengine yanaendelea sana mitandaoni. Tatizo limesababishwa na nini?
Hatuzungumzi yani mimi na story, hatuna story. Hamna, mbona tunazungumza sasa miezi 5, mbona kwenye kipindi tunaonana na nini? Kama nakuelewa unavyomaanisha, nadhani mbona ni kitu cha kawaida sana. Kama kunatokea mikwaruzano na nini, kitu cha kawaida. Lakini kikubwa ni kufanikisha jambo liende. Itakapotokea siku kwamba tumeshindwa kupeleka kipindi hewani kwa sababu hatujazungumza, basi hapo ndo kuna tatizo. And then we must be all stupid. Lakini kwa sababu tunajielewa, ndio maana hata itokee vipi, lazima kipindi kitaenda. Na sidhani kama ni kitu cha ajabu sana kuwa na kijiu tofauti, kijini mkatakamba kupita. Unajua ni kitu cha kawaida. Alafu kwenye Shilawadu inabidi uzoee. Mimi na Sudi tunaweza tukakaa hapa sehemu moja tukapiga story kwa sababu watu wapo. Alafu kumbe tumetibuana kishenzi na asijue mtu.
Okay.
Tunajua mimi na yeye tu na maongezi yetu tu, yani mpaka utujue sana unajua hawa mbona kama vile wanabamizana hapa kwenye haya maongezi. So ni vitu vya kawaida sana.
Okay. Ina maana fedha ni sehemu ya changamoto ambayo imewatenganisha, ni kipindi kuwa kikubwa kinapendwa, sasa tunaingiza hizi hizi, huyu amekata tamaa, huyu akaleta hii, ni sehemu ya changamoto hiyo.
Hapana, nadhani sio hivyo. Sio hivyo kwa sababu yani kama ni kwa upande wangu mimi hapana. Hapana, na siwezi kujidegrade wala kujishusha kwa staili hiyo kwamba eti kwa sababu eti ya hela sio, hapana. I cannot, wakati siwezi kukubali, ni bora niachane nacho. Lakini kitu unajua kishakuwa kikubwa, wanaingia watu huku, ataingia huyu, hata huyu atataka kushauri huyu na nini. Kwa hivyo vitu vipo, vitu vya kawaida, lakini sio pesa.
Okay.
Na wala mimi na Sudi hatuna utofauti. Umeelewa?
Juzi umeposti mtandaoni ukatupa madongo sana makali. Oh, umenivuruga sijui ni nini, na watu wakahusisha hata kwenye comment, unanionea sana wewe, sijui unalelewa na mwanamke, kuhongwa haria sijui ni Noah, ni mwanamke mwenyewe hivyo.
Unanionea sana.
Watu wakahusisha sana na Sudi Brown ambaye pia amekuwa akihusishwa kutoka na mwanamke mfanyabiashara ambaye anajiweza.
Mwanamke gani? Mwanamke gani?
Ndio inavyohusishwa kwamba kuna mwanamke anatoka naye ni mfanyabiashara na anajiweza, na ndio ulimlenga hata pale kwamba yeye anahongwa, yeye ni hivi na hivi.
Kuhusu mwanamke kujiweza, natoka na mwanamke anajiweza, mwanamke gani anajiweza? Si angeacha kufanya Shilawadu.
Mpenzi wake.
Amna. Hizo story mimi ndo kwanza nazisikia kwako. Na kama kweli angekuwa anatoka na mwanamke anajiweza, basi nadhani hata kwenye Shilawadu angeninyanyasa sana. Mbona bado tunapambana?
Ulimlenga nani zile posti zako?
Zile post siku nilimlenga mtu mwingine tofauti na Sudi. Yes.
Ni nani?
Mtu tu nikimtaja hapa tutaanzisha mengine tena, tutabidi nikaandike tena navunja mlango.
Na sasa ni mtu ambaye anahusika na hii kazi yenu ama ni nani? Yaani ukiweka open itasaidia zaidi.
Nilimlenga mtu mwingine lakini nilimtumia Sudi na nilimwambia kwamba nitamtumia yeye kama kigezo cha kumbamiza huyo mtu. Lakini ni mtu ambaye hana nia nzuri na Shilawadu, na nadhani hata kwenye swala la kuchangia kwenye labda kutoka kama hivyo hizo story kusambaza uongo na za kweli, inawezekana ni yeye, lakini mimi na Sudi hatujawahi kuwa na tofauti ya namna hiyo.
Na yeye alishawahi kuposti posti pia zenye mafumbo. Hizi zinakulenga wewe au zinakuhusu wewe?
Nani sasa?
Sudi.
Yani unaniuliza unaniambia?
Nakuuliza.
No, sidhani. Kwani amewahi?
Hebu ambie wapenzi wa Shilawadu kinachoendelea kati yako wewe na Sudi, ukiclear hii kabisa.
Washikaji zetu wa Shilawadu, wa wenzetu waelewe tu kwamba mimi na Sudi hatuna Tofauti yoyote.
Ila mnaitumia kama advantage ya kupiga biashara, kupiga pesa.
Hatutumii kama advantage, lakini nadhani yani tunaishi tu maisha ya kawaida kama mtu mwingine. Hatuishi maisha ya kuigiza wala hatuishi maisha ya kubahatisha au labda maisha ya kutafuta kiki ili mradi jambo letu fulani liende. Umeona, what we give is what they get. Kwa hiyo wasiwe na hofu, kipindi kipo, kitaendelea kuwepo, kitaendelea kudumu. Hakuna mtu anayeng'oka Shilawadu. Hata ingetokea kwamba baba mimi na Sudi tumegombana, basi ungesikia tu mmoja anamwambia mwenzie, mimi lakini sitoki hapa. Yaani wewe usitegemee mimi nitatoka. Yaani hivyo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Kipindi kipo na tunashukuru wanavyoendelea kutusupport na projects ndo kama hizo tumezitangaza leo, na binafsi pia naendelea kubless wale wote ambao wanaendelea kutusupport ikiwemo na AYO TV na nini na project zetu zingine zote ambazo tumezitangaza na vipindi ambavyo tumetangaza kuvizindua.
Okay. Mtazamaji, kama umeelewa mazungumzo ya Kwisa ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati yake na Soud Brown. Ni kweli wana muda hawazungumzi na amesema hawajawahi kuwa washikaji. Kwa tuelewe hivyo hivyo. Wanafanya kipindi lakini sio washikaji, hawana issue yote ambayo inaendelea mbaya na
Hiyo finishing yako sikia.
umesema sio washikaji. Hamjawahi kuwa washikaji wewe na Soud Brown.
Sio, yani sio marafiki washikaji. Unajua ngoja nikwambie, afu nani
Umezungumza lakini
usije ukaedit ukakatakata ukaunganisha cha mbele ukaweka nyuma, cha nyuma ukaweka mbele.
ila sio mshikaji wako. Nyie ni kazi tu ila sio washikaji.
No, yani we are partners, lakini sio best friends.
Washikaji. Ndio hicho, sio marafiki
Partners. Yani tuna makaratasi tumesign ya kibiashara.
Ya kibiashara ila sio marafiki.
Video naomba uniache, afu naomba unajua nakuheshimu sana.
Bana, this is AYO TV, big up sana kwako ambao umetazama, endelea kukaa na sisi, ziko kali na zaidi. Naitwa Mr. Dambwe Dambwe Vido Vidoxi, anaitwa Edwin TZA.